Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima boheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, kipindi kilichopita tulikuwa naye Sheikh wetu Sheikh Ali akatuelezea kiuchache na mwanzo mwanzo akatuelezea ni nini haswa maana ya ndoa, na pia akatuelezea kwa nini tunapaswa kuoa au kuolewa. Na katika kipindi hiki mpenzi mtazamaji, pia tunaye yeye Sheikh wetu Sheikh Ali Mwega ambaye leo atatuangazia swala zima la sifa za mke na mume mwema. Tutaweza kufahamu ili wewe kuoa ama wewe unataka kuolewa, ni sifa zipi unazopaswa kuzijua kupitia mtu ambaye unataka kuoe ama wewe unataka kuolewa. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu tena Sheikh.
Shukran, shukran, asante sana.
Ni furaha kuweza kuwa na wewe katika kipindi kilichopita, na pia sasa tumeweza pia kukupata uweze kutuelezea na kutuchambulia zaidi hili swala zima la ndoa. Na katika mada yetu ya leo tunaangazia swala zima la sifa za mke na mume mwema. Maana naamini kila anayetaka kuoa au mtu au mwanamke anayetaka kuolewa, lazima kuna sifa anapaswa kuangalia kwa mwenzi wake, ajue kwamba hizi zinaniridhisha mimi, ili kumpata huyu mwenza lazima kuna vitu ambavyo nafaa kuvifahamu. Naam, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Asanteni sana tena kutukaribisha kwenye mmekuita nyumbani last time.
Naam.
Sijui kama kutoka episode ambaye iliyopita tuliweza kuwa na baadhi ya maswali kutoka social media, kutoka watazamaji wa Mahditv, ama tu directly tuingie katika bahthi zenye tumeandaa leo.
Lilikuwa lipo na swala lenyewe, kwa sababu wanakwambia ndio kuna tofauti kati ya uliongelea kuhusiana na aya katika Suratul Rum, na mojawapo ikataja mawadda na rahma.
Naam.
Mpenzi mtazamaji angependa kufahamu mawadda na rahma inamaanisha nini ama inahusiana na nini, kwa sababu wengi wana utofauti wa hii kusema love, mapenzi na mawadda na rahma. Je, hivi vitu vina tofauti?
Kwa ukweli kuna katika mashehe wenzangu alikuwa anapenda kuisema hivi.
Na. Na.
Lakini unajua maulamaa kawaida, ikhtilafu ni kawaida.
Ndio, wametofautiana. Na.
Alikuwa anapenda kusema mawadda kama mapenzi baina yako na mke wako.
Na. Ndio.
Anasema mwanzo ya ndoa, ndoa inaanza na mapenzi.
Na.
Ndoa ikisonga ni rahma tu ndio inawasaidia. Kwa sababu mapenzi inapungua mahali, rahma inajaza.
Na. Ndio.
Kwa sababu kuna siku mke wako ataamka
Ana mood nyingine.
ana mood nyingine, labda ile chakula yenye alikuwa anapenda kupika siku ya Ijumaa.
Ndio. Pia sivyo.
Unajua Ijumaa wanasema wewe sio Muislamu kama uli pilau ama biriani.
Na. Ndio.
Unaingia siku ya Ijumaa unakuta kuna ugali ya jana imebaki, mboga kidogo hivi ya jana imebaki, kapashwa mkekewa baada ya swala Juma mkala. Lakini kwa sababu kuna mawada imekuwa, mapenzi imekuwa baina yenu, kuna rahma. Kwa sababu usitarajie mke wako every day akupatie 100%. Usitarajie bwana yako kila siku akupatie 100%. Unaona? Kuna siku katika ndoa wewe utakuwa na 10%. Yeye atakujazia na rahma na mawadda yenye iko baina yenu. Akujazie iweze kufika nini? Akujazie 90, 90% mfike at least 100. Na kuna siku ni yeye yuko 10%, 20%, 30%. Mnajaziana. Lakini tusisahau aya ya Qur'an imetaja kwanza sakina. Alafu katika hiyo ndoa ndio unapata nini? Rahma na mawada.
Na mawadda. Ndio.
Wewe ukiona mtu anajaribu kukupatia mawada, unanielewa?
Ndio.
Anajaribu kukuonyesha mapenzi nje ya ndoa.
Ndio.
Hii si katika ile Mwenyezi Mungu amejalia baina. Hii ni maneno mengine, na saa zingine ni kazi ya shetani,
Na ndio maana ukipitia katika mitandao ya kijamii utasikia wakikwambia kwamba mapenzi huja baada ya ndoa na sio kabla ya ndoa. Na kuna wengine utasikia wanasema mapenzi kabla ya ndoa ni kama fantasy, yani una fantasize.
Unajua kwa nini?
Lakini unapoingia katika ndoa ndio utajua kila detail ya mwenzi wako.
Yes.
Hapo ndo wanavyosema ni mavazi, utajua mavazi ya huyu yanaua ndo halisia yake huwa ni ipi.
Kabisa.
Naam.
Unajua kitu moja yenye kuna baadhi wanasema mapenzi katika ndoa na nje ya ndoa.
Naam.
Tofauti nini? Unaona, huku nje mashekhe wa wasichana wakikuja na vijana wakikuja kuwapatia nasia. Nakumbuka kuna binti fulani alikuwa amekuja, alikuwa anaomba nasia. Anataka kuolewa. Alafu mwanaume alikuwa ameomba baadhi ya masharti. Si masharti. Wanasema hata gari yenye unanunua siku hizi, hizi hata BMW gari kubwa aje, wanakupatia test drive. Lakini dini ya Islamu imekataa mambo haya kabisa kabisa, marufuku kabisa. Ndio imeweka baadhi ya masharti yenye itatusaidia kuelewa. Kwa sababu wewe kama kwa ukweli unataka kujua mwenzako, kuna namna zingine za kujua. Unaona? Kuna namna mingi sana za kujua. Unaona? Sasa hiyo mapenzi yenye iko kabla, anakuambia kama kweli unanipenda utakubali kadha na kadha kabla ya ndoa. Kama yeye pia anakupenda atasubiri kadha na kadha hadi baada ya ndoa na nikah. Wewe kitu yenye inatujumuisha hapa hivi ni dini yetu. Mimi ni Muislamu, wewe ni Muislamu. Tunasoma nikah yenye Mtume Muhammad ametufunza, si ndio? Inakuwaje wewe unataka kuenda kiume, unataka kuenda njia nyingine yenye dini imekataa? Hiyo inamaanisha mapenzi yako kwa Mtume labda, ama kuelewa kwako kwa dini, ama wewe kuniheshimu mimi kuweza kutaka kwamba mahusiano zikuwe kabla ya ndoa, baadhi yake yaingiani nayo. Ndio wanasema mapenzi ya ukweli. Unajua mapenzi ya ukweli ni si maneno tu, iko na action, iko na subira. Mapenzi bila rahma haiendi popote, kwa sababu unaona mapenzi is for you to give you 100% and the other person to give you 100%. We are not machine, we are human. Some days we can do 20, some days we can do 30, some days we can do 110.
Wanakuambia siku huwa hazifanani.
Yes.
Huenda leo mume akasema mimi nimeamka nimetoka tu. Kila mtu anaamka na kila.
Sasa unaona rahma inakuja cause mapenzi itabaki, lakini rahma itabaki. Naam.
Naam.
Sasa kuhusiana na swala ambayo umeuliza kuhusiana na leo, kuna baadhi ya hadithi na baadhi ya aya tutazungumzia, na pia kuna ukiangalia, kuna nataka tufikie natija.
Ndiyo.
Utanikumbusha mwisho wa program. Unajua sisi saa zingine vitu ni vingi kwa kichwa tunasahau. Mi huwa nasema masharti ya ndoa are the 3 R's. The 3 tutazitaja. Sasa kwa kabla tufike hapo, nadhani katika episode iliyopita tulizungumzia kwamba kitu muhimu kabisa kumwoa msichana kwa ajili yake ni nini? Ni dini. Hiyo kwanza. Sasa tuki beside dini, dini tunajua, dini tunaelewa. Hadithi, baadhi ya hadithi zinataja kwamba kuhusiana na kuna mtu alienda kuposa, nadhani ni hadithi kutoka inapatikana upande ndugu zetu Masuni na pia upande yetu. Alafu mtu akakuwa ameuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu fulani ameenda, mimi nimetaka kuozesha msichana wangu lakini hakupenda mtu huyo, lakini mimi nikamwambia tumuoane, ikakuwa hivyo. Mtume hakufurahia. Mtume akasema unapaswa sasa ile tunapatiana msichana yeye pia aridhie. Sasa kwa nini yeye aridhie? Kila mtu unajua, siongelei kuhusiana permission ya ndoa, naongelea background ya permission, background ya msichana kuridhia na mwanamume huyo.
Kweli. Lazima kuna kitu ambacho amekipenda.
Kuna baadhi ya sasa hizo standard tunataka tuguse.
Ndio. Naam.
Ya kwanza kabisa ni dini, si tumesikia?
Ndio. Ndio.
Ya pili hii ni R1. R ya kwanza religion. Si tumesema we have 3? Ya kwanza kabisa ni religion. You marry her, unamuoa kwa sababu ya dini, na yeye anakubali kwa sababu ya dini. Hadithi za Mtume anasema mtu kama ukikuja mnaridhia na dini yake na imani yake, mpatieni msichana, muozesheni. Unaona? Na wewe ukienda huko bila shaka unaangalia. Kuna vitu vingine vya ndani.
Kitu kingine, kuna hadithi mtu alienda aliandikia imam barua, akamwambia imam, mimi kuna mtu amekuja kuposa msichana wangu, lakini mtu mwenye hana akhlaki nzuri, ni mtu mwenye hana akhlaki mzuri.
Ana akhlaq.
Imam akasema msimpatie msichana. Unaona? Katika hadithi nyingine inasema akhlaki, kila kitu iko na tiba, lakini mtu mwenye hana akhlaki nzuri hana tiba.
Naam.
Sasa mtu kama hana akhlaki njema katika ndoa itakuwa ngumu sana.
Naam.
Unajua labda siku ya kwanza mapenzi kidogo iko juu, hauelewi.
Kweli umefunga macho.
Hauelewi mjamaa anakutusi bwana. Unaona tu ni lugha za mapenzi eh? Wanasema akikutajia jina ya mnyama, wewe unaangalia uzuri wa huyo mnyama.
Anakwambia inakupa upofu.
Wewe ukiambiwa sijui nini ni hivyo.
Naam.
Akikupiga la sama Allah, unasema nini? Wapiga nao?
Ndio wapata nao.
Na si ukweli. Na sio ukweli.
Sio kweli.
Kama anakupenda asikupige. Unaona? Sasa akhlaq ni kitu muhimu sana katika ndoa. Na vile vile mwanamke. Hadithi ambazo zinazungumzia kina mama wenye hawawezi kujicontrol mdomo yao sio hadithi moja wala mbili. Unajua kina mama pia wanasema mwanaume nguvu yake ni physical. Lakini mwanamke anaweza kubomoa mwanaume mwenye kuna nguvu kabisa na mdomo wake.
Ndio.
Ulimi. Mwanamke anaweza kukudharau usiwahi kurudi the same tena. Ni kweli?
Anakushusha hadhi.
Unashangaa kuliendaje? Unaona? Sasa hii kitu yenye tunaita ni nini? Ni R ya pili. Katika Kiingereza tunaita respect. Hadithi moja ni smart sana naipenda, yenye inashikanisha hizi mbili mahali moja. Inasema kwamba imama anasema kama mnaozesha mabanati wenu, wasichana wenu, waozesheni kwa watu ambao wako na dini, watu wenye wako na akhlaq. Alafu hadithi inasema kwamba kama wakikosana kwa sababu ni mtu mwenye anafuata dini, hatapita mipaka ya dini. Unajua kuna wanaume wanaweza kukasirika wafukuze mke wao usiku usiku kwa nyumba. Dini inakataa. Unaamua kupiga mke wako unamuumiza, dini inakataa. Unaona? Hata mwanamke mwenye umempatia talaka hauna ruhusa ya kumfukuza kutoka ndani ya nyumba. Ndio sisi kwa upande ya kishia kidogo tuko na tofauti ya ahkamu, lakini aya za katika Suratul Baqara ukisoma unaona kwamba mwanamke anapaswa kubaki ndani ya nyumba. Yaani hata mkiwa mmekosana aje, katika hizo miezi 3 bado una suppose kumlisha, kumvisha, na bado unakaa nini na nyumba moja na yeye. Unaona? Mtu ambaye labda hafuati dini, mkikosana kidogo anaweza kufanya kitu, toka hapa, amekupiga, amekutusi.
Afunga virago, nenda kwenu.
Lakini kama unafuata dini ufanye hivi.
Unajua sheria zinasema.
Kuna kitu yenye inaitwa nini? Ndani ya nafsi yako inakuzuia. Wataka kusema, lakini unakumbuka siku ya Kiyama. Ulimi wako utasema ya Allah, mtu fulani siku fulani mahali fulani mke wake alifanya hivi akasema hivi. Si wanasema jawarih siku ya Kiyama zitatoa shahada, ushuhuda. Mkono wako labda la sema Allah ukampiga mke wako, hivyo hivyo. Na pia mwanamke, unajua zingine baadhi sisi leo tunatoa hizi mihadhara kuhusiana na swala za ndoa. Akina mama huwa wasikisa leo wanazungumziwa, wanasikia tu zile wanaume, unasikia takbir.
Wanazungumziwa.
Alafu ndugu zetu nao pia wakisikia ya upande hii, hata wasikia kwao, wanasikia tu za hiyo upande mwingine, wanasikia takbir, eh? Na kwa ukweli wanatakana wasikilize upande zote mbili ndio wasaidiane.
Hasa umenikumbusha sana Sheikh, hasa inapofikia wakati limeongelewa nini ile aya, ndio aya, so, nadhani Suratul Nisa, warubaa watakuwa masikio wameweka kabisa, alafu unapoambiwa mwanamume ambaye labda si mwadilifu utasikia kabisa, wanaongezea kabisa, wana support yani.
Kuongeza mke mathna wa thulatha wa rubaa, unasikia Allahu akbar, wana support.
Ndio.
Ni ukweli bwana. Unajua binadamu yuko hivi, haina uhusiano tu na mwanamke na mwanamke.
Ndio kweli.
Kila mtu anajaribu anasema katika maulidi Sele sinia inashushwa hivi.
Ndio.
Ni wachache sana wanazungusha upande wao ikuwe upande wa pilipili.
No.
Wanafanya hivi, wanasema kama ni kama wanakata kona na gari wakiweka nyama karibu yao.
No. Ndio. No.
Hata pia mazungumzo ni hivyo hivyo.
No. No.
Unaona mtu anajaribu kuweka side yenye iko na point ikuwe upande yake.
Ehe, ya kwake.
Wewe uko unakula tu wali mtupu.
Ehe, kweli.
Lakini hakuna shida. Sasa tumetaja R mbili, religion na respect.
Ndio. Na respect. Na.
Tusome aya moja ya Qurani kama tuko na fursa. Sasa hii tumetaja kwamba R ngapi? R mbili. Sasa tunataka kuzungumzia R ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya maarufu yenye Waislamu wote wanajua inaitwa Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala ba'dahum 'ala ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwanamume yuko na majukumu juu ya mwanamke.
Ndio.
Ama baadhi wanasema yuko na kaimumia. Yeye ndio anamsimamia kazi zake. Na sio kwa sababu yeye ni mzuri zaidi, bali kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka baadhi ya vitu tofauti tofauti kwa mwanamke na mwanamume.
Ndio.
Wabima anfaqu, na kutoka chenye wametoa kutoka nafaka.
No.
Unajua nafaka inamaanisha pesa.
Mm. Mambo ya
Unaona? Kwa sababu mwanamume yuko anabeba baadhi ya majukumu.
ndio.
Unasikia? Mwanaume anabeba nini?
Baadhi ya majukumu.
Katika Kiingereza majukumu yanakuwa nini?
Majukumu ni mambo ambayo lazima ayabebe mwenyewe, ayategemewe kama mwanaume.
Katika Kiingereza tunaita majukumu responsibilities.
No.
Hii ndio ni R ya tatu.
Ya tatu,
Respect, ini religion, respect, responsibility.
respect, responsibility. Naam.
Sijui kama tuko na fursa tufafanuze zaidi ama tuende.
Acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea na awamu ya pili ili uweze kutueleza zaidi kuhusiana na hiyo ari ya tatu.
Okay.
Naamini katika hizi ari ya pili, ya kwanza na ya pili watakuwa wamekufahamu, tuweze kufahamu hii ya tatu katika awamu ya pili. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Ali umeweza kufahamu sifa kadhaa ambazo wewe kama mwanamke au mwanamume unayetaka ndoa unafaa kujua kwa mwenzi wako, na tutakaporudi katika awamu ya pili tutaweza kufahamu ni nini haswa hiyo ari ya tatu, maana katika awamu ya kwanza ameweza kuongelea ari ya kwanza ambayo ni religion, na ya pili pia ni respect ambayo ni heshima. Na mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tamaa la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyoarifu katika awamu ya kwanza, Sheikh Ali ameweza kuongelea masuala kadhaa kuhusiana na nini haswa sifa za mke na mume mwema, na akasema ya kwanza ni dini, haswa akiongelea kwamba wewe kama mume ama wewe kama mke unapaswa kuangalia nini katika mwenzi wako ambao unataka kufunga naye ndoa. Na ya kwanza aliongelea ni religion ambayo ni dini, na ya pili akaongelea respect ambayo ni heshima, na ya tatu ametutajia pale mwisho mwisho kabla tuchukue mapumziko, akataja swala zima la responsibility ambayo ni majukumu. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Naam.
Naam, asante sana.
Naam, karibu.
Tumezungumzia masuala mawili muhimu sana.
Ndiyo.
Kwanza kabisa tumetaja kitu inaitwa religion ama dini, R ya kwanza. R ya pili tukasema ni nini? Tukasema ni respect. Unaona? Kwa sababu as long as mtu anaendelea kucheza katika boundaries ya dini na akhlaq, hata ukimkosea aje. Unajua kuna wanaume wengine, wanawake, unaweza kuta mwanamke anaongea vile anataka mwanaume, lakini yeye anajichunga. Anajichunga asipite mipaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia anajichunga asiseme kitu yenye itamtoa katika nini, heshima na adabu. Unaona? Kitu kingine chenye ni muhimu sana ni responsibility. Unaona hii aya ya Qur'ani imetaja kwamba mwanamume anabeba majukumu, yani majukumu yake ni tofauti, ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye anatoa nafaka. Unaona mwanamke akiolewa, majukumu yanakuwa ya bwana. Kama ni malazi, kama ni chakula, kama ni mavazi. Unaona? Mwanamume ndo anakuwa anamwangalia.
Ndio siku hizi labda watu wanakuja kuzungumzia 50-50 ama mwanamke anasaidia nini. Islamically hiyo si responsibility ya mwanamke. Lakini kama yeye akitaka kufanya majukumu kusaidia kwa ridhaa yake bila kulazimishwa, iko tu sawa. Sasa lakini cha mwisho yenye tumesema ni nini? Majukumu, responsibility nini? Unajua mapenzi saa zingine kwa sababu ya shida nini inaweza kupungua katika ndoa. Unaona? Lakini wacha nikuulize. Jana labda ulikuwa umechoka, ukaambia bwana wako kitu. Labda hata baadhi ya haki zake labda zikakosekana. Kesho asubuhi unapaswa kula breakfast. Yeye ametoka mapema, amekasirika, baada alienda kuswali msikiti kama ameenda. Asubuhi ukimtumia message, hatuna chakula, breakfast hakuna, lunch hakuna, chakula cha usiku tukule nini? Mwanamume mwenye amekukasirikia atakujibu?
Hata kujibu.
Atakutumia pesa?
Hatotuma.
Aha, unaona? Yaani yeye ameingiza hasira yake zikagongana na majukumu.
Pia katika majukumu. Ndio.
Unajua majukumu yatakani kukupeleka na hisia.
Naam.
Kama saizi tunaona katika ndoa mwanamke wamekosana bwana, lakini bado yeye amepika tu, hata kama hawakuli pamoja, amepika na akamwekea chakula.
Naam.
Kama ni nguo zake labda alikuwa amezoea kumwoshea, labda amemwoshea. Mwanaume naye kama alikuwa ametoa hadi a month ago atakununulia nguo, unaenda harusi ya dada yako. Hizi zingine kabla hizi sherehe watu wanakosana haraka sana.
Ndio.
Sasa unajua kila mtu yuko kwa pressure.
Ndio.
Unakuta mwanamke yeye yuko na mbio, labda ni harusi ya dada yake nini, hajapata time ya kuangalia bwana nini. Unakuta mtu kitu kidogo hivi inamkasirisha.
Ndio.
Lakini je, hiyo inatakana imtoe katika yeye kubeba majukumu yake?
Hapana.
Ukipatana na mtu mwanamke ama mwanamume mwenye unataka kumuoa ama akuoe, ukute hizi R tatu anazifuata, uongo, hata ndoa yako ikikosa kuwa na mapenzi itafaulu. Na usisahau mtu akiendelea kufanya hizi vitu, kuna kitu nadhani katika Kiingereza wanaita consistency.
Inajenga.
Kwa sababu unaona, unajua huyu mtu hata nifanye aje, ni wale watu wenye wako na heshima zao na adabu na zenye wanaona uzuri.
Ndio.
Unajua kuna Waarabu wanasema mtu mzuri ukimfanyia uzuri, ni kama umemiliki, amekuwa mtu wako wa karibu.
Naam.
Lakini mtu mwenye baadhi ya watu wenye wanakuzoea vibaya, ukimfanyia vizuri ni kama anamea pembe.
Kweli.
Anaona sasa hapa hivi huyu mtu chenye nataka atafanya. Na ndio unakuta baadhi saa zingine katika watu wazuri wanawachana na wake zao ama bwana zao. Kwa nini? Kwa sababu uzuri wake haukuonekana, ama mtu aliona uzuri kwa sababu huyu labda huyu mwanaume hakuna siku ananijibu vibaya, hata nikiongea vibaya bado atanitumia pesa. Mwanamke labda hata ukimpiga bado atakupikia na bado akufulie. Unaona? As they say, you take them for granted.
Ndio imenikumbusha pia kabla tuendelee ili swala la kwamba ndio utakuta wengi siku hizo kuna mahusiano ya nje. Mahusiano ya nje hata kabla ya ndoa. Sasa anasema ya kwamba ndio ni watu labda walikubaliana, mimi naweza kuoa baada ya mwaka nitakuja nikuoe nini na nini. Alafu huku nje atakuwa anakutumia pesa vizuri. Yaani pesa vizuri. Atakuwa anakuambia inapofika katika ndoa mambo yanabadilika. Ndipo mtu anajiuliza ya kwamba mbona situmii pesa kama nilivyokuwa natumiwa mara ya mwanzo?
Nasema katika lugha za mtaa wanasema siku za kampeni ndo watu wanatoa pesa. Mkipata kura hakuna siku tena mtu anapolitisha.
Bwana anajua yuko hapa hapa. Ndio.
Alafu wao watu wenye wanajaribu kutafuta, labda mtu anataka kushika kuku hivi, anamwaga mwaga mtama huku na kule. Kuku akishikwa ni hivyo.
Basi.
Imeenda.
Siku yake ndio imefika ni kuchinjwa, basi twende nayo.
Imeisha. Lakini unaona pia unatakana uelewe ukweli wa halisia wa mambo ni aje. Ni ya kwamba ukiangalia whatever you see, chochote che utaona katika siku za ndoa, punguza 30%.
Naam.
Siku za labda kama mjaoana, kabla ya maandalizi, punguza 30%, 20%, 25%. Huyo ndo ni bwana wako, huyo ndo ni mke wako.
Baadhi hata ni 50%.
Mm.
Ndio ikishuka 50% hapo umerushwa. Kwa sababu unajua kawaida, kwa sababu kila mtu anataka, wewe umepatana na mtu mwenye amekupenda.
Ndio.
Yeye kuna vitu anatafuta. Wewe usifikirie, Mungu atusamehe, but reality is marriage is a selfish business.
Mm.
You are there for your own selfish reason.
Reasons.
Ndio mkipatana, hiyo part of your selfishness and their selfishness zinaweza kupatana, mkuwa na good marriage.
Ndio.
But hakuna mtu anaenda kuoa tu kwa sababu huyu mtu tu yuko hivyo.
Mm.
Yeye mimi kuna vitu natafuta katika maisha yangu, nikiziona kwako nataka unioe ama nikuoe.
Ndio.
Lakini je, wewe uko na hizo vitu ambavyo mimi niko na hizo vitu ambavyo wewe unahitaji ama hapana?
Mm.
Saa zingine when the deal is too good you start acting.
Unafikiria?
Unaona mtu ujai kusikia baadhi ya watu wenye wana labda imebidi ameona msichana mzuri sana. Unajua pia nguo za Kiislamu saa zingine hijabu, hizo nguo zingine labda zinavutia sana.
Eh. Ndio.
Unaona mwanamke mashallah anakaa na heshima yake, uzuri wake.
Ndio.
Mtu ambaye sio Muislamu unaona anavutiwa kwanza na mavazi.
Ndio.
Huko Coast ukiona hizo mavazi zimejaa.
Mm. Mm. No.
Sasa anaamua kusilimu, lakini imani yake ni kwa nini? Kwa sababu ya ndoa. Unaona?
No.
Sasa yeye atajifanya yeye ni Muislamu kwa sababu akupate. Akikupata unaona anawacha dini, na pia vice versa. Unakuta ndio unaona kisa zingine kuna kidogo wazazi wanakuwa gumu sana mtu wa kusilimu akija. Baadhi yake si kwa ubaya, baadhi yake ni kwa sababu vitu ambavyo tumeona.
Mm.
Mapenzi it's very risky business. Unaona mtu anataka wewe unajifanya unavaa vizuri, ni mtu msichana wa adabu nini nini.
No.
Alafu ukiolewa bana, ndio unakuta mtu ni anaweza kuongea lugha ya mtaa Sheng. Bana, ushangae ule mtu wangu wa Coast na Mombasa alienda wapi?
Ehe.
Kumbe ni Kiswahili tu cha ndoa.
Alikuwa amejipanga panga.
Baada ya ndoa tu imeisha hivi.
Alikuwa amejipanga panga vizuri.
Sasa unajua ni vizuri wewe kwanza ujue chenye unataka na umake sure mwenye huyu mwingine mwenye amekuja kukufuata asikuwa na, kwa sababu yeye anakutaka ajifanye ya kwamba anakuonyesha hizo vizuri.
Mm. Naam.
Kwa sababu ni kitu ya kawaida. Ndio hiyo percentage itapungua na kuna some areas itazidi.
Ndio.
Yes, kama unakuta saa zingine kabla ya ndoa unaona mtu ndio anakupenda anafuatilia nini nini, but hizi vitu unajua wanasema ina settle, inaingia kwa roots.
Mm. Mm.
Unaona hizi vitu ndogo ndogo zenye unakumbuka, labda akifungulia gari, akikuvutia kiti, labda saa zingine umiss, lakini kuna vitu vingine venye anafanya kila siku.
Ndio. Mm.
Kuna wanaume mimi nawajua, ndani ya nyumba mke wake apiki ugali,
Mm.
sima.
Mm.
Ustazi ndio huyo hapo hivyo na mwiko anasaidia, anasema ndio yeye kidogo labda anapenda sima, yeye mwenyewe anapika, lakini pia anajua labda mke wake anachoka kupika sima labda watu 5, watu 6, watu 7.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Kuna baadhi ya wanawake si tunawajua, hawezi kubali bwana yake akiingia ndani ya nyumba aguse chochote.
Mm.
Mapenzi tu.
Mm.
Yeye anasema bwana wangu ni mfalme ndani ya nyumba, akiingia aketi, sitaki nimuone akifanya kitu.
Mm. Mm.
Hata bwana akisaidia mwanamke anakasirika sana.
Nakwambia kazi yake ametoka ashatoka kuchuma nje, akirudi ni apumzike.
Apumzike.
Mm.
Na usawe mwanamume naye akiambiwa atoe.
Eh. Make sure kwanza anatoa.
Sasa ingine unajua saa ingine watu wanasahau katika ndoa.
Mm.
Kila mtu unajua ukitarajia mwenzako aanze,
Ehe.
wewe hujui kama yeye pia anatarajia wewe uanze.
No.
Kitabaki chini, hakuna mahali mtaenda.
Mm.
Wewe fanya tu side yako
Huyu afanya saidie.
na maendeleo na the best way possible, naye ataendelea yake.
Na. Na.
Saa zingine unakuta, unajua watu saizi wanasema katika, ukiangalia mtoto, wewe uko na mwenzako, ndugu yako, dada yako, ni nyumba moja, familia moja, mmezaliwa nyumba moja, hata nyinyi hata mkiwa mapacha bado mko tofauti.
Mm. Ndio. Na. Ndio.
Sasa imagine wewe umeenda umechukua watu kutoka familia nyingine na mnataka kuishi pamoja. Ikhtilafu ni kawaida. So ni vile utaelewa.
Mm.
Sasa wacha niongeze baadhi ya vitu vingine muhimu.
Na. Na.
Unajua, unfortunately Unajua mimi nimekuja kuona ya kwamba sasa tunaoa, we only see the wife. We never see the mother of our children.
Naam.
And that's quite an important thing.
Sana.
Unajua ukijua kwa nini wewe ukimuoa, unajua wewe unaona tu mke, unaona bwana, mnasahau hiyo wengine. Lakini hadithi ukizungu angalia inaangalia inataka upate kizazi cha dini.
Ndio.
Hadithi zingine inasema angalia wajomba. Wajomba wako na athari katika ndoa yako. Wajomba watoto si wako, wajomba watoto.
Naam.
Kwa sababu hata siku hizi nadhani huwa tunaona kwamba mtoto anazaliwa katika familia, ukiangalia baadhi ya tabia ndogo ndogo anafanya anafuata familia zake, labda upande wa baba, labda upande wa mama. Yaani unashangaa unaona mtoto ni kabisa hivyo.
Kurithi.
Hadithi inasema hizi vitu ziko na athari. Ukiona msichana mzuri mzuri kabisa, ni muhimu sana upige research.
Ndio.
Babako anafanya kazi gani? Mnaishi wapi? Mama yako yuko wapi? Nani yuko wapi? Ziko na athari.
Wanakuambia chukua mke bora, sio bora mke tu.
Exactly. Kuna siku tulikuwa tunatoka Mombasa, tumepanda gari kidogo, unajua zingine mkaa mko na haraka kutoka Mombasa, mnaweza kupanda gari yote.
Naam.
Sasa dereva kidogo alikuwa anakimbiza. Kwa kuna mama ameketi hapo mbele, mmoja akasema bora kufika.
Ndio.
Akasema hapana, kufika bora, kufika kwa uzuri na usalama.
Naam.
Unaelewa? So ni muhimu sana, ni muhimu sana wewe ukiangalia, sio unaenda kuoa, usiangalie unatafuta just a wife. Unatafuta mama wa watoto.
Mama wa watoto wako. Naam.
Na usahau mama watoto anakuja na wajomba na kina babu na kina, sio kwa ubaya.
Ndio.
Unajua wewe huwezi kukata ukoo. Lakini kama unakuta familia hiyo side nyingine ama side yako pia kwa mwanamke hakuna tofauti. Iko na watu walevi, iko na watu wenye wako na tabia mbaya, iko na watu wenye labda baadhi ya heshima hawana. Mtoto wako utake usitake, labda umchukue tu uende naye kwa uko wapi, nchi nyingine.
Naam.
Lakini as long as uko kwa hiyo nchi, mko pamoja.
Ndio.
So ni muhimu sana uangalie mazingira.
Naam.
Mazingira yako na athari makubwa sana.
Kweli.
So ukiangalia mke, uangalie bwana, ulipiga research. Huyo mtu usifikirie mapenzi ni yako tu. Mimi mzee wangu alikuwa anapenda kusema ukipenda msichana usifikirie ni wewe ndio unamuoa yeye, ni familia zinaoana. Na hiyo ni uslubu ya kitambo ya Kiafrika.
Naam.
Ni familia zinaoana. Sio wewe tu na yeye tu. Hiyo ni uongo. Labda Nairobi vile mnakaa, unajua kuna watu hapa hivi wanaoa Nairobi.
Ndio.
Lakini usisahau ndoa yenu ni ya Nairobi tu. Na mkitoka Nairobi mtu yuko na huko kijiji labda ashapangiwa mtu mwingine.
Bwana we.
Ama ni uongo?
Kweli?
Na pia vile vile kwa kina mama kwanza wenye labda hawafuati dini. Utashangaa sana, utaona vile mko Nairobi mko vizuri. Siku ile yenye ni kuretire unashangaa kila mtu amepotea. Ni muhimu sana kufuatilia. Kitu ya ingine yenye hadithi zimetaja vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Nadhani tumetaja akhlaq, tukataja dini, tukataja heshima yenye ni akhlaq bado, tukataja majukumu kwa pande zote mbili.
Ndio. Naam.
Na kuna kitu muhimu sana pia sile tunataka kuoa tunapaswa kuangalia. Marafiki. Show me your friend, I will tell you who you are.
Kweli.
Wewe usisahau, unaona ndoa tumesema si yako peke yako. Si ndio?
Naam.
Saizi mimi chochote unaweza kuta wewe kila kitu ambacho unamtext huyo msichana, kuna WhatsApp group ya kufuatilia kazi yako. Leo amesema nini? Wana comment. Leo amekutumia nini? Wana comment. Kuna baadhi ya matokeo zingine zinashangaza. Kuna msichana anasema kwamba kuna kijana walikuwa anazungumza naye, ama katika lugha za Kiingereza labda wana date.
Ndiyo. Ndio.
Si tukubaliani lakini kidini. Sasa anasema rafiki yake akamsuggestia kwamba kwa nini usinipatie namba yake nijaribu kumpima kweli anakupenda kweli ama anaweza kukuruka ama labda anasema nini to cheat on you, vitu kama hivyo.
Ama hakupendi.
Anasema saizi wameoana. Huyo rafiki wangu mwenye alikuwa anatumika labda kupima imani ya Bwana
Ashakuchukulia.
alisaidia kabisa.
Wewe usifikirie sio kila rafiki mwenye uko naye anafurahia na furaha yako. Baadhi yao ni mahasidi.
Wanakuambia sio kila rafiki ambaye anakutakia mema.
Hata hao marafiki wanaume, mimi nakumbuka baadhi ya advices na nasaha zenye wazee wanapatia wasichana na pia wanaume.
Kweli.
Mkioana hamna tena marafiki,
Ndiyo, nyinyi wawili.
ni nyinyi wawili. Kwa sababu wanaume pia huku siku hizi unakuta wewe unajua baadhi ya watu wanafikiria, wanaona marafiki ni mandugu zake. Yeye akitoka na ingia tu wewe umefika nyumbani, mwambie dada akupikie basi.
Ndiyo.
Huyo dada yako. Hakuna kitu kama hiyo katika dini ya Uislamu. Na ni bwana mwanadamu, shetani yuko job. Unajua shetani huwa anafanya kazi overtime. Shetani hapumziki, shetani halali, shetani 24/7 yuko busy.
Kabisa.
Labda tu Ramadhan kidogo anapatiwa off, lakini hizo siku zingine yuko busy. So usifikirie rafiki yako ni rafiki yako. Ndio kuna namna yenye labda utakuwa na ya kupima marafiki zako nini.
Ndiyo.
Utakani pia katika uhusiano leo labda ndio unaingia katika ndoa ukate uhusiano kabisa. Kuna baadhi ya marafiki au marafiki ndio watakusaidia katika ndoa.
Kweli.
Hao marafiki ndio watakuadvise vile uchunge ndoa yako. Hao marafiki ndio watakuambia labda vile utaendeleza ndoa yako. Na baadhi yao unakuta mnashikana pia, unakuta watoto wenu wanakuwa marafiki. At least unajua history imetoka wapi.
Na pia na mawazo na
Si mtu tu mmepatana nao Nairobi majirani, mkakaa sijui nini, unajua history.
kweli.
So ni muhimu sana mtu kuzingatia swala la marafiki katika ndoa. Na inshallah Mwenyezi Mungu aweze kutupatia taufiki vijana wetu waoe na wasichana wetu waolewe.
Amin, amin. Naam. Amin. Inshallah.
Hapa hivi hakuna mtu wote wa kusema mathna thulatha ruba. Sasa hata kutupigia takbir sasa hata tutataja hiyo.
Jamani. Shukran sana Sheikh.
Afwa.
Shukran kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki, na pia katika hii awamu ya pili umeweza kumwelezea mpenzi mtazamaji sifa na mke mwema, na umeelezea pia tofauti ama mifano tofauti tofauti ambayo mpenzi mtazamaji akiweza kukaa chini na kusikiza vizuri, basi ataelewa ni nini ambacho yeye anafaa kujua ama anapotaka kuoa ama kuolewa anapaswa kufahamu. Shukran sana.
Inshallah tunashukuru sana, na kama kutakuwa na swali lolote kama vile tumekuwa na hiyo swali mwanzo wa kipindi, tuko hapa kusaidiana, kufaidishana.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Inshallah tutaweza kutumia tu maswali, na kama tutakuwa ni sisi ama labda shekhe mwenzangu ama labda dada yetu mwingine mwenye atakuwa yuko hapa hivi ustadha, tutafaidika inshallah na majibu na maswali pia, kwa sababu ana hadithi inasema kwamba katika swali watu kadhaa wanafaidika, mwenye kuuliza, mwenye kujibu na wenye wameketi.
Ndio, naam. Inshallah. Inshallah. Naam. Naam. Shukran sana Sheikh.
Inshallah nadhani wenye kuketi ni watazamaji wa nyumbani.
Ndio, natumai atakuwa ameweza kupata mawili matatu ambayo umeweza kuyaangazia siku ya leo.
Inshallah. Shukrani.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Ali umeweza kufahamu mambo mengi ambayo ameyataja kuhusiana na sifa za mke na mume mwema, na natumai wewe unaitaka kuolewa mpenzi mtazamaji, ama wewe unaitaka kuoa, utatilia maanani swala hili, kwa sababu mwisho wa siku wanakwambia ukitaka kumfurahisha Mtume basi andaa kukamilisha nusu ya dini, ambapo ni kuoa ama kuolewa. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.